Tuko na Shifter mnyama mkali, mzee wa kiwi, au sio bana? Mzee wangu ni aje?
Bwana, kama kawaida mwanangu, niko vizuri, namshukuru Mungu, afya ni njema. Tumerudi shule kidogo. Yeah, sisi ndio wanafunzi pekee ambao tulikuwa tunafanya vizuri shuleni na tumefaulu. Yeah.
Ni miongoni kati ya wanafunzi ambao walikuwa wanafanya vizuri Na mkafaulu.
Tukafaulu. Na tukafaulu, yeah, kwa kweli.
Sawa mzee wangu, umekula dress fulani hivi, kikaptula, viatu vimeng'aa na shati fulani ina blue. Hii inaonyesha Shifter ni miongoni mwa wanafunzi ambao walikuwa smart sana shuleni.
Yaani mimi nilikuwa nachukua usafi kuanzia Januari mpaka Disemba. Kwa sababu mimi ndo mwanafunzi pekee ambaye shuleni waliosoma na mimi wanajua jinsi gani nilivyokuwa nazingatia usafi. Mimi ndo mtu ambaye nilileta yale mapanga kipindi hicho tunapigia pasi zile, unaweka mapanga mgongoni. Basi nilikuwa nikitokea tu hivi. Ah, jamani ukaka msafi hivi, watoto wa kike nini. Mimi nimeanza kusifiwa muda mrefu kwa masiara nini.
Kwa hiyo usafi pengine ulikuwa unakupa sana toto shuleni.
Ya, alafu kipindi hicho sio kwa mapenzi ya nani ya uongo na kweli. Unaambiwa nakupenda leo, alafu jibu unapewa kama huu ni mwezi wa 3, unakuja kupewa jibu mwezi wa 9. Kwa hiyo unaambiwa nivumilie likizo mwezi wa 12 nitakubusu. Basi nilikuwa navumilia mpaka mwezi wa 12 nasubiri busu, huwezi amini. Mtoto mmoja alikuwa hatari kipindi hicho.